Okay.
Kwa hiyo tukaona kwamba kwa sasa hivi tunahitaji kocha huyu, kwa sababu pengine Matola kama angekuwepo, kama nilivyokuambia na uzoefu wake ambavyo nimekwambia kuhusu Matola, lakini Matola naye alikuwa na kadi nyekundu, kwa hiyo hatukuwa na kocha yoyote zaidi ya kocha wa fitness coach. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tukaenda kutubu, tukaenda kuomba, na kuomba sio vibaya, vibaya kuiba. Pengine tungemuiba tu, mngeona yuko Simba Sport Club kule, ingekuwa ni kitu kibaya, lakini kwa sababu tumemuomba.
Sasa swali linakuja hivi, Nani Fadlu ameondoka na benchi zima la ufundi. Ameondoka na kocha msaidizi wa kwanza, wa pili kabaki, kwa sababu ile Simba ilikuwa na wasaidizi wawili. Kaondoka na kocha wa magolikipa, kaondoka na kocha wa viungo. Sasa je, mtakabiliana vipi na hii michezo miwili ya mbele, hasa ule wa Jumapili? Kwa sababu kocha wa magolikipa hamna, sijajua Kamala atadakaje siku hiyo, alafu na viungo, watu wa viungo jinsi wamefanyaje huko, inakuwaje kwenye masuala hayo?
Shida ya Simba ambako eneo ambalo limeathirika sana, ukiangalia hata ile mechi ya Gaborone United.
Ila unavyotembea unataka utafike kwenye mti, unataka urudi hivi kidogo.
Nataka nisogee hapa kwenye kamera.
Kwa sababu sasa unatembea tu naenda tu, naona tu nataka usogea au unataka ukavae jezi kule ya Yanga.
Jezi ya Yanga hamna, siwezi kuvaa. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia uathirika wa Simba moja kwa moja ni kwenye kikosi, ni namna tu ya mbinu.
Inataka uhamie.
Hawa wachezaji wa Simba ambao Fadlu alikuwa ameanza kuwatumia, tunasema kwa sababu tulikuwa hatuwaoni walivyokuwa pre-season. Tumeanza kuwaona kutokana na Young Africans, mechi ya pili ya Gaborone United. Kwa hiyo nadhani Simba uathirika mkubwa ni kwenye kiufundi. Nadhani mazoezi ya fitness hata wewe Mashuka unaweza ukaenda ukawafanyisha tu pale mazoezi ya fitness. Mazoezi ya fitness yanahitaji mwili zaidi, lakini mazoezi ambayo yanahitaji akili zaidi, ndio maana tumeamua kumuomba Morocco.
Mimi labda nikae kocha wa magolikipa.
Utakuwa na dakia, utakuwa unafundisha kwa kudaka na shuka.
Kamala atakuwa anamfundisha kwa staili hiyo.
Tumalize na mzee wa mashuka sasa. Mzee wa mashuka, kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema Romain Folz atoshi Young Africans.
Naam.
Wako sahihi? Unaungana nao ama unapingana nao? Na kama unapingana nao, wewe unaona ni vipi vyema?
Yaani ukimuona au ukimsikia mtu anaongea kitu kama hicho, sio mwanachama wa Young Africans Sports Club. Huyo anakuwa hana kadi ya wanachama. Ila mwenye kadi ya wanachama hawezi kuongea kauli kama hiyo, kwa sababu uongozi unapokaa na kutafakari na kusema tumlete kocha gani atakaye kuja kuvaa viatu vya kocha aliyepita na kutufikisha kwenye nini wanasema nini ya ahadi ile, nchi ya ahadi, ni kwamba wameona kwamba yule anastahili. Ukiona mtu anakuambia kwamba yule kocha hatufai, kwanza cha kwanza muulize una kadi ya wanachama? Kama akisema ninao, mwambie nitolee. Akikutolea anaweza kuongea kitu chochote kile. Ndiye anaweza katoa, anaweza kaa nayo, lakini je, kailipia? Na kama hajailipia, na maana anaweza kuongea kitu chochote kile ambacho kwamba yeye nifanye nini, hana ufahamu kwenye kichwa chake. Sisi ambao tunajua ufahamu kwenye kichwa chetu tunasema kwamba yule kocha sisi yuko sahihi na tutafika pale tunapopataka sisi, kwa sababu ukiangalia amekuja toka mfunga Simba, amesafiri, Yanga imesafiri siku mbili, siku ya tatu mechi, yani imesafiri leo ikashinda kesho, kesho kutwa mechi na imeshinda tatu. Wengine wamesafiri siku tatu, wameshinda siku tatu, lakini hawajaenda, wameenda kushinda goli moja. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote kocha wetu ambao kwamba yupo Young Africans Sports Club anatutosha, amevaa viatu sahihi na tutafika sehemu ambayo tunapa. Engineer alisema kwamba lengo letu ni kufika katika hatua ya makundi, lakini kwamba alikuwa anadanganya kwamba watu wanafumbika watu masikio.
Unabishana na boss. Umeanza kubishana na boss.
Nani? Mimi sibishani na boss. Mimi nasema kwamba kitu
Boss anakuambia malengo yake makundi, wewe unasema robo.
sio robo, mimi finali.
Wewe timu yako.
Yaani lengo lake, yani alikuwa anamaanisha kwamba ni finali.
Alafu mbona jana mkawazimia Pamba taa?
Yaani robo aliongea tu watu nani?
Pamba mbona mmewazimia taa nafanya mazoezi gizani?
Wakina nani wamezima taa?
Si nyie ndio wenyeji wa uwanja?
Sisi ndo tunakaa na ufunguo.
Si nyie ndio wenyeji?
Hawakutoa taarifa kama Simba alivyokuja kile kutoa taarifa.
Kwa hiyo kwenye mechi za Yanga tu na Simba, Yanga na Pamba ndio Simba wapewi taarifa.
Yani bodi ya ligi wapewi taarifa. Kwa sababu Simba alikujaga bila taarifa akafungiwa mlango.
Na Pamba nao.
Na Pamba amekuja bila taarifa, sema akakuta geti liko wazi.
Kwa hiyo meneja wa uwanja alikuwa hajui kwamba kesho kuna mechi saa 1.
Alikuwa ajui, na ndio maana alikuwa kashaondoka. So meneja anayeshika, meneja anashika,
Basi tunaomba na leo mcheze giza hivyo hivyo, giza hivyo.
nisikilize basi. Meneja anashika ufunguo wa geti. Kuna mtu anayeshika ufunguo wa kwenye switch ya kuwashia taa. Ni watu wawili tofauti.
Taa ya Yanga ina switch.
Kwa hiyo yani masuala ya nani ya meneja wa uwanja msiyaweke, kwa sababu yeye anashika ufunguo wa geti lile pale na geti lile pale na vile vyumba, lakini kuna sehemu ya kuswitch, yani ya pana mtu wake ambao sasa yule ndo anahusika na kila kitu, ambao pana kamera, pana nini, pana kila kitu.
Pana funguo yake.
Kwa hiyo yule ndo anahusika, sio meneja wa uwanja.
Kwa hiyo maana kwamba sakata lisiende kwa meneja wa uwanja, liende kwa wao wenyewe, hawakutoa taarifa.
Basi tunaomba na leo mcheze giza, maana wenzenu wamefanya mazoezi giza.
Sawa? Kwa sababu wamefanya mazoezi giza, na maana mpira watakuwa na uona. Sasa tunataka kwamba ikifika ule muda taa zizimwe, tuendelee kupiga.
Mnazima taa.
Tutawasha tochi za simu.
Umekubali taa zizimwe?
Zizimwe, tutumie tochi. Alafu na unapolalamika angalia wengine walikuwaje, na kuja na warudisha nyuma Fountain Gate. Na warudisha nyuma. Azam alienda Kagera. Alienda kufanya mazoezi akakuta taa zimezimwa, aliwasha
Hata uwanja wa Kagera
Hawa Pamba.
Pamba wanaweza akasema kwamba bwana usiwashe tupate pa kuongelea. Mbona taa ziliwashwa baadaye wakaendelea na mazoezi? Kama walikuwa wanaona kwamba wamezimiwa taa ule muda, basi ule muda waliowashiwa taa wangefanya mazoezi wafidie ule muda ambao walikuwa wamezimiwa taa.
taa wamewashiwa saa 3, mechi inachezwa saa 3.
Basi wangefanya mazoezi mpaka saa 4. Serikali moja mazoezi.
Lakini vyanzo vingi vinasema wenye haki ya kutoa taarifa ni Young Africans.
Hakuna. Sio kutoa taarifa Yanga, yani ni hivi, nisikilize nikwambie ndugu mwandishi. Timu mgeni inabidi amtaarifu timu mwenyeji kwamba bwana mimi nataka nije nifanye mazoezi. Timu mwenyeji apeleke nani kwa bodi ya ligi. Bodi ya ligi wapeleke kwa kamisa wa mchezo. Kamisa wa mchezo amjulishe nani? Meneja wa uwanja. Ndio utaratibu ulivyo hivyo. Yanga alikuwa hana taarifa na wala mtu yote hakuwa na taarifa.
Sasa Yanga hana taarifa, sheria inasemaje? Timu mgeni anatakiwa afanye mazoezi muda ule wa mechi siku moja kabla.
Haya, ile mechi ya juzi umefanya mazoezi wapi?
Mechi ya juzi ya nani?
Ya Yanga ya jamii.
Simba tumefanya nani wapo?
Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Mimi nimekuja na timu.
Ulikuwepo kwenye mazoezi?
Mimi nimekuja na timu.
Mzee wa mashuka, nitauliza swali la mwisho. Pamba Jiji walivyokuja, nani aliyewafungulia mageti?
Sasa kwenye kufungua mageti ni meneja wa uwanja atakuwa alifungua geti. Kama sio meneja wa uwanja basi kwa sababu panakuwa na maskari.
Huku wataalamu wa umeme wakiwa wapo?
Ina maana alikuwa hayupo. Mtaalamu wa umeme atakuwa alikuwa hayupo.
Wataalamu wa umeme?
Na kama labda kulikuwa kuna fuse nani ya TANESCO, labda ndo tuwaulize TANESCO, labda kulikuwa kuna fuse imekatika.
Umeme kwenye mechi ya uwanja vyovyote vya mpira duniani waga watumiaga umeme wa TANESCO, wanatumiaga umeme wa generator.
Wa generator linakuwa liko silence.
Yani kwenye mechi viwanja vyovyote vile duniani wanatumiaga generator.
Kwa hiyo generator linakuwa liko silence, alisikiki.
Generator linawaka.
Tulishawahi kulisikia?
Kwa hiyo nataka ukalisikie. Hayo majenereta ya kuyasikia ni ya Sumbawanga.
Nataka nisikie.
Majenereta sasa hivi ni standby generator.
Mama yangu.
Hayo ya Sumbawanga. Unataka generator ambapo unalisikia kelele yake?
Basi sawa, tunamalizia na mchezo. Tunaanza na Williams. Williams, Young Africans mchezo wa kwanza dhidi ya Pamba Jiji leo. Unaionaje mechi ya Young Africans ya kwanza?
Mechi itakuwa ni ngumu. Kwanza tukiangalia Pamba na wao ni timu ambayo ni mpya, lakini tunasema ni timu ambayo imesajili sana, ina wachezaji wazuri sana. Nimeona hata kwenye tamasha lao pale, Pamba ni timu ambayo ni nzuri, pia ni timu ambayo ina mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo ukiangalia na Naniu na Young Africans, nadhani ubora wao Yanga sio wa kuongea sana, kwa sababu ni timu ambayo pengine tumeiona mara nyingi sana. Kwa hiyo tu ni mbinu za makocha ndio zitaenda kuamua mchezo. Kwa hiyo mchezo kuwa mbaya ni mbinu za makocha, mchezo kuwa mzuri ni mbinu za makocha, kwa sababu ukiangalia Pamba performance yake ya msimu jana nadhani na msimu huu wameongeza watu wengi sana. Kwa Yanga tunaangalia tu mbinu za kocha pengine zitaenda kwenda kuamua matokeo. Japokuwa ukiangalia Yanga inaonekana inavyocheza Yanga, sio mbinu za kocha ndo zinazoenda kuamua matokeo, ni wale wale wachezaji wao wana quality, kwa sababu huoni kocha kwamba anabadilika kimfumo. Pengine kwa utaalamu wa kocha, kitu ambacho amefanya, nimeangalia hata Yanga kwenye mechi ya kimataifa, kitu ambacho walifanya pengine ni kumweka yule super sub nani sijui ambaye alifunga goli la pili nadhani yule Edmund John.
Edmund John.
Lakini ukiangalia Yanga inacheza yenyewe, inaonekana ni timu ambayo haiendi kabisa kwenye mifumo, ni kama timu ambayo inafundishika. Yanga wanaonyesha kwamba bips zikimwagwa jezi wanavaa, wanaenda wanacheza. Kocha wa Yanga anaonekana hatoshi, na mimi nawaambia mapema, kocha wa Yanga msimu huu Fadlu ameanza, yuko zake anakunywa ukasusu huko Morocco, ameondoka kwa heshima kwa sababu amepata timu, lakini kocha wa Yanga mimi nasema anaondoka muda si mrefu, siku zake zinahesabika.
Sawa, tunamalizia na mzee wa mashuka. Game ya leo dhidi ya Pamba Jiji, karata yako unaitupa wapi?
Young Africans Sports Club.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo mabingwa watetezi na wanaenda kufungua dimba rasmi. Kwa ina maana pazia la ufula ligi la 2025-26 linaenda kufunguliwa rasmi na Young Africans Sports Club kwa ushindi wa goli nyingi tu kama 5 hivi zinawatosha.
Kama tano dhidi ya Pamba Jiji.
Zinawatosha.